Angalia kocha alivyokuja wa Simba mwaka huu, amepewa na mambo manne: achukue ngao, kombe la ligi la Azam, sio makundi, nusu fainali. Swali nikuulize, mwaka mmoja ndio afanye haya? Huyu kocha asaini mwaka mmoja afanye yote haya, anaanzaje kwa mwaka mmoja huu afikiane yote afanye? Huyu ana mkataba kweli au kaja tu kwa try au alikuja pale Simba kukuwa na mkataba kweli huyu kocha? Na ndio maana tumeona ametoka ameenda kusaini kwenye timu. Sasa hatuelewi kuna jambo gani lilifanyika pale katika baadhi ya viongozi wa Simba na wao. Sisi tumesikia tu yeye kavunja. Basi, yani yeye ndo kaiacha klabu tulivyopewa hizo taarifa. Kwa yale ya ndani zaidi hatufahamu. Ndio na Dejani. Sasa Simba wajaribu kuwa wazi. Kuna kipindi Yanga waliumba. Kama unaona hivi hivi, Yanga hakutapatapa, alikuwepo akina Mkwasa, umeona kina Mwinyizaela na wengineo akina Ndama, mtoto wa Ndama nini. Wakaona bwana hilo jungu hapo linatoa linakoka moto hilo hapo. Kuna nini humo ndani? Akamwambia funueni. Kufunua na kutamawe. Ah, kumbe msosi hamna, basi haina tabu. Wewe toa hela, wewe toa hela ungo, wewe toa nini, wewe toa nini, wewe toa nini, watu wakanunua nini, kaanza kula. Timu ikapitisha kampeni za mikoa kwa mikoa. Timu ikitoka hapa ikienda mkoani, wanachama kula wanaipokea timu, inakula hoteli na kila kitu na inaondoka. Yanga imeshiriki michuano ya Federation huku nani kombe la CAF huku. Unafahamu?
Shirikisho.
Shirikisho. Wakiwa Yanga wako kwenye mchango wa bakuli na imeenda hadi makundi ambako Simba ndo alitolewa. Simba ndo ametolewa robo huku. Yanga itolewa makundi na hela kachukua na timu inaunga kwa bakuli, wakaa wazi kabisa. Sasa Simba hawezi kutumia njia hii kama ya Yanga. Simba wana aina wanaotumia kuchangisha, wana aina yao wanaotumia. Unaweza kuwa wanachangisha hata mechi za kirafiki, ni aina tu ya kuchangisha. Wana mbinu nyingi wanazokuwa wanazitumia, ila hawezi kukaa kama ila Yanga waliweka wazi kabisa. Sasa isifikie kipindi klabu kama ya Simba ina heshima zake afu baadaye kaanza kuonekana si lolote si chochote kwa sababu tu ya watu fulani wajinga wajinga ovyo ovyo tu wako pale Simba. Basi wao wawe wazi kwa wanachama wao, waweke wazi tu, unaelewa, na hii ndio italeta heshima kubwa, watu watajua wafanye nini.
J&R Mtita Unisex Saloon. Tunanyoa nywele mitindo yote kwa gharama ya shilingi 2000 tu. Tunafanya scrub kwa shilingi 2000 tu. Tunasokota dread, tunaosha miguu, tunaweka magic, wave, black, bleach, facial na tunapamba maharusi. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama yetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi J&R Mtita Unisex Saloon kupitia 0745 884 112. Wote tunawakaribisha.